Anasema asante sana kwa kunisalimia. Mwingine anasemaje? Anasema hapo vipi hapo studio? Anasema naulizaje wanachagua watu wanaotaka kujiunga? Ameuliza hivi, twende tukalijibu swala hili. Anasema yani nilivyompata mimi huyu, anasema wanachagua watu ambao wanataka kujiunga. Sasa yani kwa maanake nadhani mtakuwa mshalifahamu hili swala, twende tukalijibu moja kwa moja na tutarejea tena na mambo mengine.
Naam, asante sana ndugu msikilizaji wa redio Jamii Tumbatu FM. Naam, mwanachama sio siri, hatuchagui. Tunachukua mwanachama wa aina yoyote ule, iwe mwanamke, iwe mwanamume, iwe mkubwa, iwe mdogo. Kiufupi, vigezo na masharti tu kuzingatiwa, lakini mwanachama tunachukua aina yoyote ile.
Lakini vigezo hajavijua sasa.
Vigezo
Au ametimia umri wa miaka mingapi?
kiufupi, sasa tunachukua kuanzia umri wa miaka 7 kwenda na juu.
Ndio.
Aha, lakini ndo kuna vigezo vyetu au kuna masharti yetu.
Baada ya kufika kwenye kambi.
Ukitufuata tu ukifika kwenye viongozi utaambiwa.
Utaweza kujua kile ambacho anatakiwa awe mtu gani na kitu gani awe nacho.
Yes, ndo namna kama hiyo hapo hiyo.
Asante sana. Tunakwenda na swala jingine. Anasema asalamu alaikum, anasema kipindi kiko poa. Anasema anaitwa nani? Ameandika anaitwa Juma kutoka Tumbatu, maeneo ya Idala. Asante sana kutoka hapo. Mwingine anasema mambo vipi? Anasema naomba huyu Makarani anasema naomba anasema naomba Makarani Masai apige Kimasai kidogo tumsikie. Anasema naitwa Maulid Ali kutoka maeneo ya Tazari. Anasema nikiwa maeneo ya pale ambapo yupo na Baba Tweba. Anasema kwanza umpigie Kimasai aweze kusikia kama kweli kinapanda au vipi. Ni wasanii hawa, twende tukasikilize. Anakwenda kukipiga Kimasai, utafurahi mwenyewe, na ambaye unatuma comment utakwenda kutuma comment yako, nitakwenda kuisoma. Karibu sana.
Okay, ndugu msikilizaji, unapata burudani kutoka kwa Makarani. Wamekuja hapo studio na vijana wote kutoka Art Group Tazari pale. Unataka upate burudani, fuatilia kipindi mpaka mwisho upate burudani, usije ukaondoka, utakuja kukosa mengi. Kuna vijana wengi sana. Tunaombeni vijana wote huko msikilize 94.9 Tumbatu FM kwa sababu elimu yote inapatikana hapa, burudani yote, kipaji chako yote inapatikana hapa. Naitwa Ali Makarani kutoka maeneo ya Tanzania. Nasema hey, mafe sideti kuli.
E bwana, huyo ndiye Ali Makarani. Ali Makarani amekipiga Kimasai kimoja na nusu. Asante sana kutoka hapo. Tunakwenda na comment nyingine ambazo zimeingia na tuweze kujibu kile ambacho umekwenda kutuuliza, na kama unahitaji kitu basi wapo watakwenda kukupatia moja kwa moja. Mwingine anasemaje? Anasema jitahidini sana katika kwenye kazi zenu. Anasema Mungu yupo pamoja nanyi. Anasema bainani. Stephen Odoma kutoka maeneo ya Tazari, nadhani nimekipata.
Asante, asante sana.
Asante sana. Mwingine anasema mambo vipi? Na mwingine ni safi sana, anasema je, kikundi hicho mwisho watu wangapi? By Mama Suhaila kutoka maeneo ya Tazari, maeneo ya Bondeni. Lijibuni swala hili.
Naam, kiufupi kikundi kina idadi, kina ukomo wake, na tulivyojipangia sisi kwa awamu ya awali, mwisho watu 46
Wanatosha?
wanatosha kwanza hao.
Kwa pengine mkitaka kutengeneza filamu zile za kivita, mtapata askari wapi wa kuweza kujitosheleza?
Tukitaka kutengeneza filamu kama hiyo hapo, hatuwezi tukajitosheleza sisi wana kikundi cha Tazari Art Group, lazima tutashirikisha na vikundi vingine ama wasanii wengine, tuweze kushirikiana nao kuendeleza hiyo filamu.
Muweze kushirikiana pamoja. Asante sana. Kwani sasa hivi kikundi kina watu takriban wangapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sasa hivi kikundi cha Tazari Art Group kina watu 15 tu, 15 tu.
15 tu. Kwa hiyo kwenye 40 bado wengi sana.
Bado wengi sana, ndio maana nikasema nafasi bado zipo.
Asante sana.
Asante pia.
Tukiendelea na ujumbe mfupi kwa ajili ya kipindi hiki, anasema tuko pamoja sana kuanzia mwanzo hadi mwisho. Anasema Usi Hassan kutoka maeneo Kilindi, asante sana.
Mwingine kwenye ujumbe wake anasema mambo vipi? Anasema mimi nauliza hao wasanii, anasema wanakabiliana vipi na changamoto endapo zikijitokeza. Anaitwa Makame Machano kutoka maeneo kijini Unga Unga Camp. Asante sana, tena tukapate faida kwa mara ya pili. Changamoto zikitokea mnapambana nazo vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Changamoto tunakabiliana nazo vizuri tu, kwa sababu cha kwanza hatuziendekezi sana changamoto, kwa sababu tukiziendekeza hatuwezi tukafanya kazi yetu vizuri, lakini changamoto tunapambana nazo, tunajitahidi, mashallah, tunafanikiwa.
Asante. E bwana, message ni nyingi sana, nakwenda kupita na message tatu na baadaye tutarudi kwa ajili ya kumalizia interview yetu na tuweze kujua kwamba filamu hizo ambazo wanakwenda kuzifanya hawa Tazari Art Group ziko maeneo gani, na ikiwezekana kana simu yako janja hapo uweze kufungua kile ambacho tutakwambia moja kwa moja na uweze kufurahi pamoja nao. Huyu anasema safi sana, anasema mwambie Makarani, nadhani umekusikia. Aliumba Kimasai na kimekwenda kupigwa moja kwa moja. Mwingine anasema kipindi kiko pwani, some kama nani, Baba Twaiba kutoka maeneo Kilimani Tazari anasema naomba watupe japo kipande kidogo cha igizo, mtakwenda kukipata, wala msijali. Tunaweka koma, tunarudi studio kidogo na tutarudi moja kwa moja kuweza kusikia kile ambacho kinajiri kutoka hapa chetu, lakini tutakupa fursa yule ambaye anatusikiliza kupitia namba studio ya 0778913757 moja kwa moja utakwenda kupiga simu live na utakwenda kutuambia unawasapoti vipi jamaa, na vile vile una mchango gani ambao unataka kutupa na kuweza tukafuata au tukaenda nao juu ya hiki ambacho tunakwenda kukifanya. Manake Tazari Art Group wanasema Kogado, na kwenye mwaka 2024 wanakuja na mambo mapya, lakini tamthilia ambayo imevunja rekodi ni tamthilia ya Bondia, lakini ukiingia huko Tazari Kwetu utaipata moja kwa moja live na utaweza kuisikia vizuri sana na utaiona, sio kusikia tu, utaiona moja kwa moja kupitia namba hii ya studio. Tunasubiri kile ambacho umetutayarishia, lakini vile vile usisahau watakuwepo hawa kwenye miaka 10 ya faida ya Tumbatu FM Radio mwezi wa pili Tumbatu hapa. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kushirikiana nao ndio tunawapa mwaliko moja kwa moja waje wafike mapema, na wasanii wetu watakuwa wapo na watakwenda kupatikana live kwenye ile mitandao siku hiyo, kile ambacho wataweza kukitoa, na wanasema na jambo kubwa sana wameliandaa kwa ajili ya Tumbatu FM Radio. Lakini hata na wale ambao wanakuwa wana tabia zile ambazo hazijakaa sawa, wakitembelea mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, basi watapata vile vile kupitia mtandao huo wa Tazari Kwetu na vile vile mitandao hiyo ambayo nimekwenda kutajia. Kuna message hapa zimeingia, simu hazijafika, lakini huyo anasema asante sana, nimekupata Kombo Wadi. Mwingine anasemaje? Anasema pamoja sana kaka Baimazidi Ramadhani kutoka pale ambapo anapatikana. Asante. Mwingine anasemaje? Anasema ile igizo liko vizuri sana, naitwa Makame Machano kutoka kijini maeneo ya Unga Unga Camp. Asante sana kutoka hapo. Ujumbe wa mwisho ulioingia dakika 53, nataka kwenda kuaga moja kwa moja. Anasema mjambo hapo mjengoni, akwambia ni safi sana. Anasema tuko pamoja mwanzo mwisho wa kipindi. Anasema kipindi kiko poa sana, yani da hatari Baisuna kutoka maeneo Bwerewa. Asante sana, sina la zaidi, niwapishe tena waje wamalizie moja moja na watatuambia wanaishukuliaje redio jamii Tumbatu juu ya matangazo ambayo yanapaa hewani kwa masaa 12. Tunaanza moja moja na tutakwenda kukuaga moja kwa moja kwa ajili ya kuondoka kwenye kipindi hiki. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Juma Mtumwa Juma, jina la usanii naitwa Mpondela. Nategemea katika matangazo yote ambayo huwa yatangaziwa YouTube channel yetu, lakini pia ukaandika Mpondela kwa sasa hivi kwa stage ambayo kuwa namshukuru Mungu tumefika. Ukiandika Mpondela pia komedi zetu utazipata. Na komedi yangu ya mwanzo kumulika ni komedi ambayo kuwa harusi ya toto ndogo. Nachoambia tujitahidi kusikiliza Radio Tumbatu, wanasema 94.9. Na kipindi ambacho kuwa nakipenda ni kipindi cha Kipaji Chako. Asante sana, tuweni pamoja kwa hili.
Asante sana, tuende na mwingine.
Yes, kwa majina naitwa Machano au Makame Wadau, natumai mnanifahamu kwa sababu mkisikia kutoka pande za 116 pande za barabara Nungwi naizungumzia Tazari Zanzibar, Tanzania, mkoa wa Kaskazini Unguja. Ndio mimi ninavyoomba muendelee kunisapoti. Kwanza jivunieni sana kwamba Jamii SACCOS mna mdau ambaye ni mwanasanaa wa michezo ya kuigiza, lakini msisahau kusubscribe, kucomment Tazari Media ama Tazari Kwetu TV Online. Jamani, tuiunge mkono Radio Jamii Tumbatu FM kwa sababu hii ndio nguvu ya jamii. Asanteni, ila msikose kuja kuadhimisha 10 ya faida ya Tumbatu FM pale itakapotangazwa tarehe.
Asante sana. Mwingine?
Nite CA boy, nite mjanja wa janja, mjanja wa shamba, natokea pande zile za Tazari Kwetu Media au Tazari Art Group, utatupata design hiyo hapo. Basi nikuombe sana shabiki na mdau, usiache kutufuatilia kwa sababu tunahitaji vitu kutoka kwako na wewe tunahitaji kukufunza pia. Naendelea kufuatilia vipindi vingi ambavyo vinarushwa kupitia 94.9 Tumbatu FM.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Nyange Ali kutoka Tazari, ni msanii wa kikundi cha Tazari Art Group. Kwa jina la usanii naitwa Bin Nyange, ni mmoja kati ya wadau na pia mmoja kati ya wanasanaa. Mimi niwaombe tu washabiki na wasikilizaji wa redio Jamii Tumbatu FM waendelee kusikiza, kwani watapata mengi ya kujifunza. Asanteni sana.
Asante sana, tunaenda na mwingine.
Bwana, kwa jina naitwa Ali Makame Juma, wengi wanapenda kuniita
Ali Magarani kutoka maeneo ya Tazari. Napenda sana kusikiliza 94.9 Tumbatu FM. Napenda sana kusikiliza kipindi cha Kipaji Chako. Halafu msikose kwamba mwezi wa pili tuna jambo letu. Njoni kwa wingi tuje tuburudike. Bwana, asanteni sana wale wote mliosikiliza muda na wakati kama huu.
Asante, tumalizie na mwingine.
Kwa majina naitwa Omar Makame Juma, jina la usanii natumia Omi, natokea kikundi cha Tazari Art Group.
Asante sana. Tunaye cameraman wetu hapa, yeye hajajitambulisha, atakwenda kujitambulisha alafu baadaye atakwenda kuaga moja kwa moja tuweze kufunga kipindi chetu. Kuna wawili, asante sana. Tunakwenda kumalizia wawili alafu utakwenda kuaga moja kwa moja.
Bana, kwa jina naitwa Ali Omar Nyange kutokea maeneo ya Tazari. Na washajihisha wananchi au wanajamii kusikiliza Tumbatu FM Radio. Karibuni Tazari Art Group, bado tunachukua waigizaji wapya ambao kuwa tutaandikisha muda wote utakapotufata pale maeneo ya Tazari, wapi pale Mabuzini au Vinoyoni tunapatikana, au msikitini au Tazari yote kwa ujumla, ukituulizia tu unaweza kutupata.
Asante, tunamalizia na mwisho.
Okay, mie kwa majina naitwa Halfa Kombo Mwinyi, kwa jina la utani natumia Mikanda ama wengi wanapenda kuniita Kaka Ufa. Bana mpenzi msikilizaji, ningependa kukwambia tu kama una maoni, ushauri, unaweza kunifuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook natumia Halifa Mwinyi. Vile vile WhatsApp ambayo tunatumia katika Tazari Art Group, kikundi cha sanaa Tazari ambayo tunatumia ni 0 4 13 27 06, au vile vile unaweza ukatupigia moja kwa moja kupitia namba.
Naam, mwenyekiti wa wasanii Machano Makame Zantelia 3 84 14 75. Narejea, mwenyekiti Machano Makame Zantelia 3 84 14 75, namba yangu hiyo. Ukinipiga unaweza ukanipata, maoni, ushauri, pia kujiunga. Asanteni sana.
Ndio kwa wale ambao wanatumia WhatsApp wanaweza akanitafuta kwa namba hizo Zantelia 4 13 27 06. Asante.
Asante sana, nikwambie sina la ziada kutoka ndani ya viunga vya 94.9 Tumbatu FM Radio. Ulikuwa nami kwenye kipindi hiki cha harakati za vijana nikiwa pamoja na Tazari Art Group wakiwa wamekuja kufanya kwao. Nadhani mtakuwa mmekipata kile ambacho wamekuja kukisema. Hongereni sana yule ambaye amekuwa ulifuatilia kwenye zile message ambazo umetuma kusikiliza, lakini hata ushauri wako ambao umeweza kuturushia hapa na tumeweza kupita nao. Nikwambie big up sana, tukutane kwenye siku nyingine ambapo tutakwenda kupita na kipindi hiki cha harakati za vijana. Kuwa nasi muda wote wa matangazo. Nikuache na hii na niondoke moja kwa moja.
Naam,
Mpenzi mtazamaji wa Tazari Kwetu TV ama Tazari Media TV, tumekwisha kufanya interview ama mahojiano wasanii wote tuliokuja hapa. Tumekuwa wasanii wa Tazari Art Group, tupo kama wasanii saba, na vile vile ameongezeka mwenzetu, yeye ndo kwanza anaanza kufanya hizi kazi. Kwa hiyo tukiwa jumla ni watu wanane. Sitokosa kupeleka shukran kwa wasikilizaji wa Radio Tumbatu kwa maoni yao au na pongezi zao. Hili nashukuru sana, asanteni sana. Pia vile vile msikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Tazari Art Group ama Tazari Kwetu TV. TikTok tunapatikana kwa jina la Tazari Media, Facebook Tazari Media, pia vile vile Instagram Tazari Media. Asanteni sana. Jina langu ni Halifa Mwana Kongo, ama ukipenda unaniita Kanda Boy.